Leo tumekukalisha sana na asante Chiko kutuweka kila kitu iko sawa. Najua ulikuwa unasubiria hii breaking news for some time. Kulikuwa na baadhi ya vitu vinavuja kwenye mitandao, but leo tumekualika rasmi kwa sababu klabu ya Simba ilianza mchakato wa kutangaza tenda ya jezi. Unakumbuka? Mwezi wa 12. Na leo tunatangaza rasmi mshindi wa mchakato wa tenda ya jezi, na mshindi ni Fred Vunjabei kupitia Vunjabei Group. Contract value ya hii tenda ni bilioni 2. Bilioni 2 kwa miaka miwili. Hii haijawahi kutokea East and Central Africa. Ukiangalia Tanzania kwa ujumla, Kenya, nchi mbalimbali hapa hata South Africa, hauwezi kuona uzito wa hii contract wa namna hii. Fred Vunjabei kupitia Vunjabei Group wametambua uzito na ukubwa wa brand ya Simba na wanaleta contract value kwa ajili ya timu ya vijana, timu ya wanawake na main team. Contract value ya bilioni 2 haijawahi kutokea Simba. Watu wengi hawajui mwaka uliopita tulikuwa napata milioni 100. Milioni 100. Nao tunavuka kwenye bilioni 2. Jump. Ndo uzito na ukubwa wa brand ya Simba. Najua Haji atatoa ufafanuzi zaidi. Hii mchakato tulikaa, tulikuwa nachambua baadhi ya applications, watu wawili, watatu, watu wa South Africa Umbro, watu wa Adidas, watu wa Masita, watu wa Netherlands. Kulikuwa na kampuni 11 waliomba tenda, na mshindi aliyojitokeza ni Mtanzania, ni kijana. Inaonyesha Simba kwamba tunatambua ukubwa na ubunifu wa vijana hapa Tanzania, na kwamba Mtanzania anaweza kutoa ajira kwa watu wengi. Hatujampa mtu mwingine fursa, tumempa Mtanzania hii fursa. Ni kitu kikubwa. Nakumbuka Mheshimiwa Rais hayati alikuwa anasema anatafuta njia ya kutengeneza mabilionea Tanzania, na leo naona matunda ya mabilionea wa Kitanzania. Kupitia hii contract, Vunjabei Group itakuwa inatengeneza ajira kwa Watanzania vijana mbalimbali, na pia itakuwa inasaidia brand ya Simba, sio kwenye jezi tu. Hii contract ni kwa ajili ya jersey na merchandise. Tunampa mamlaka ya kutengeneza Simba branded shops, sio Dar es Salaam, sio Msimbazi pekee, Tanzania nzima. Katika ile tenda yake Fred atatoa ufafanuzi zaidi. Pia atakuwa anatengeneza mobile shops, team inapoenda Mbeya, team inapoenda Arusha, saizi tunaelekea Kagera, itakuwa na mobile shop inaenda na team. Tutakuwa nauza jezi, tutakuwa nauza bidhaa mbalimbali, kama ni barakoa, kama ni keychain, kama ni kofia, kama tunavyomjua Fred, bidhaa mbalimbali, na haijawahi kutokea Simba. Leo tumekualika rasmi kumtangaza Fred kama mshindi wa tenda wa jezi na merchandise. Hongera Fred kwa kushinda tenda. Na kule mbele tutatengeneza signing ceremony pamoja na kutoa check kwa ajili ya hii tenda. Namkaribisha Fred aseme maneno mawili matatu, alafu Haji ndo ata conclude. Asanteni.
Assalamu alaikum. Habari za mchana. Kama alivyonitambulisha CEO, mimi naitwa Fred Vunjabei ama Fred Fabian Ngajilo.
Mimi ni mjasiriamali kijana ambaye naamini niko kwenye macho ya vijana wengi, na vijana wengi wanatamani siku moja labda kuwa kama mimi. Lakini kabla ya yote niwashukuru sana Watanzania ambao wametuamini vijana, wamekuwa wateja wetu. Tumeweza kutengeneza network kubwa kupitia kwao, wameamini product zetu. Mpaka leo klabu kubwa ambayo mimi naamini ndio klabu kubwa Afrika Mashariki na Kati inatuchagua Vunja Bei kuweza kufanya tenda hii. Kwa hiyo nitoe shukrani zangu za kipekee kabisa kwa uongozi wa Simba pamoja na wanasimba wenyewe kwa kufata professionalism katika mchakato mzima wa kumtafuta mshindi wa tenda hii. Tumeshafanya kazi kama Vunja Bei, kampuni ambayo mimi naisimamia. Tumeshafanya kazi, tumeshaomba tenda za clubs kadhaa na tumeshakutana na vitendo ambavyo havikuwa vya kitaalamu, ambavyo vilikuwa vinataka kuturudisha nyuma, lakini baada ya kukaa chini tukaangalia, tukasema tunaiona Simba Club kama wameshaingiza utaalamu mwingi na imeenda imebadilika sana, tukaamua kujikita. Lakini tulishakata tamaa kabisa kwenye biashara ya kit, hii biashara ya jezi. Kwa hiyo Simba mimi naamini wamerudisha tumaini jipya kwa vijana wengi na wafanyabiashara mbalimbali, ambapo katika biashara hizi za kimichezo kuna siasa nyingi, lakini pia taaluma ilikuwa haiwekwi mbele. Kwa nini naongelea zaidi kuhusu taaluma? Ni kwa sababu wakati tunaomba hii tenda, watu walioomba hii tenda kiukweli walikuwa wanatisha. Ni nchi mbalimbali, wametoka suppliers kutoka nchi zingine, wamekuja na wenyewe wanaomba. Sitotaja majina, lakini nakumbuka kulikuwa kuna nchi kama South Africa. Nimeona mimi niko kwenye fashion, na South Africa ndio nchi ambayo inaongoza kwa fashion Afrika. Kulikuwa na kampuni kubwa ambao wana trademark kubwa ambazo zinafanya vizuri duniani. Tumeshindana nao pale. Kulikuwa na wafanyabiashara ambao mimi naamini ni wakubwa na wazoefu zaidi kuliko Vunja Bei, tulikuwa tunashindana pale. Lakini kikubwa kulikuwa kuna technical details ambazo zilikuwa zinatakiwa, na sisi tulikuwa tuna vigezo vyote na tulisubmit proposal yetu tukiwa tuna confidence kwamba Simba watafuata taaluma ile ya manunuzi, na ndivyo walivyofanya mpaka leo. Sisi tunaamini tulikuwa wanyonge sana ukifananisha na kampuni zilizokuwa zimetenda pale ambazo ni karibu 11, na leo tumeibuka washindi. Kwa hiyo tunawashukuru sana Simba leo kututambua Vunja Bei kama partners ama pia sponsors wa club. Na ukiangalia contract value ni kubwa sana ukilinganisha na zozote zilizowahi kutokea hapa Afrika Mashariki, kwa sababu Barbara ameitamka the value ambayo ni bilioni 2. Tunaenda kuwapa Simba bilioni 2, na sisi tuna confidence kabisa kwamba tutatoa bilioni 2 Simba, tutalipa kodi ya serikali na sisi tutabakiwa na kidogo. Ukiacha kwamba tutapata zile immaterial benefits kama kuajiri vijana wenzetu, lakini pia tunaenda kupata benefits ambazo pia ni proceed, ni pesa, tunaenda kutengeneza pesa zaidi. Kwa hiyo kuna faida nyingi ambazo sisi kama kampuni binafsi tunaenda kuzipata, ikiwa ni ile lift tunayoenda kuipata pia kwenye brand, kwa sababu kwa sasa Simba ndio brand kubwa na Simba ina fan base kubwa. Vunja Bei tuna wateja, lakini hatuwezi kufikia fan base walionao Simba. Kwa hiyo ile lift Simba watakayotupa sisi, kuna uwezekano tukaenda ku grow hata tukaenda multiple times kuliko tulikokuwa. Mimi ndo founder wa Vunja Bei. Tangu tumeanza, nitatumia sauti yangu. Tangu tumeanzisha kampuni ya Vunja Bei, tumeshafanya mikataba mingi na tumeiexecute vizuri, na hiyo mingi tulisubmit kwenye club ya Simba, kwenye procurement, kwenye tender board, wameiangalia, wameona vyote tulivyokuwa tumefanya, lakini hatukuwahi kufanya mkataba mkubwa kama huu wa mabilioni ya pesa. Kwa hiyo kwa niaba ya kampuni ya Vunja Bei nishukuru tena uongozi na klabu ya Simba kwa kutuamini bila hata kuangalia umri wetu. Labda angejua kwamba tutakuwa tuko serious labda na mambo yetu mengine, lakini tunashukuru sana. Nikiongelea biashara ya jezi kwa ujumla, jezi ni tunaisema hii ni kit deal. Ni biashara ambayo pia inajigusa kwenye fashion, kwenye garments. Biashara hii ni biashara kubwa sana.
Kama tutaisimamia vizuri, itafika siku clubs zitaweza kuendeshwa kwa biashara ya jezi peke yake bila kutegemea sponsor au mapato mengine yoyote kama gate collections. Hii biashara tukiisimamia vizuri, kwa sababu leo tuna saini contract ya bilioni 2, lakini kama huko mbeleni tutaweza kupata zile support ambazo tunaenda kuzifanyia promotion, basi tutakuja siku moja hapa kuitana tena tukiwa tunasaini contract ya bilioni 10. Kwa hiyo